Tuna pundamilia takribani 314,822. Na idadi hii ya pundamilia ni ongezeko la takribani pundamilia 63,355 ukilinganisha na ile sensa tuliyofanya mwaka 2014.
Kwa idadi hii tunaweza kusema Tanzania ipo katika nafasi gani katika uhifadhi wa pundamilia na ni aina gani ya jamii ya pundamilia ambazo tunazo nchini Tanzania?
Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zina idadi kubwa ya pundamilia, na ndio maana idadi ya pundamilia nchini ni imara na inazidi kuongezeka. Na kwa hapa kwetu nchini Tanzania tunayo aina moja au spishi moja ya pundamilia. Huyu ni pundamilia wa maeneo tambarare au plain zebra, au kwa kitaalamu anaitwa Equus quagga. Pundamilia huwa wapo wa aina tatu, na kwa hiyo katika hizo aina tatu sisi Tanzania tunayo aina moja tu ya pundamilia, huyu wa maeneo tambarare.
Vipi kuhusu mtawanyiko wao?
Sehemu kubwa ni maeneo ya uoto wa savana na maeneo ya mbuga za wazi na misitu hafifu.
Ni upi umuhimu wa wanyamapori wa pundamilia, kwanza kiikolojia, lakini vile vile katika nyanja za kiutalii?
Pundamilia anaeneza mbegu za mimea na kuzitawanya katika maeneo mbalimbali. Na vile vile katika mfumo ikolojia, pundamilia anasaidia katika kula majani marefu, nyasi ndefu. Anakula nyasi ndefu ili ziwe fupi na wanyama wengine waweze kupata chakula chao. Lakini umuhimu wa pili wa pundamilia ni kwenye uchumi, na hasa unaotokana na utalii. Pundamilia ni mnyama pendwa kutokana na mistari yake mieusi na mieupe, ni kivutio cha utalii, anapendwa, kwa hiyo wageni wanakuja kuangalia na hivyo tunapata fedha za kigeni. Kwa hiyo ana umuhimu mkubwa katika utalii. Lakini vile vile pundamilia ni chakula cha wanyama wa windao au wanyama wanaokula nyama kama simba, kwa ni wanyama ambao wanakuwa chakula kwa wanyama wengine.
Zipi hasa changamoto ambazo zinawakabili wanyama hawa pundamilia hususan katika ustawi wao?
Changamoto ya kwanza ni kutoweka kwa maeneo ambayo ni makazi yao, uwindaji haramu au ujangili. Pundamilia anawindwa kwa ajili ya nyama, kwa ajili ya kitoweo. Yapo magonjwa ambayo yanaua pundamilia, hasa kimeta. Pundamilia akipata ugonjwa wa kimeta haponi.
Swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sasa ni kwamba je, pundamilia ni weupe wenye michirizi mieusi ama ni mweusi mwenye michirizi mieupe? Hili ndilo swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Dr. Keyu.
Na mimi niwaachie kila mtu anaenda kumuona pundamilia aamue kwamba ni mweusi mwenye mistari mieupe au ni mweupe mwenye mistari mieusi. Changamoto kwa wanaoenda kufurahia utalii hifadhini. Asante sana.